Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri?
Leo nimetoka kama mzee wa kujitutumua, si umeona?
Leo kujitutumua dei.
Leo najitutumua leo.
Kwa leo pigo ni hii.
Leo najitutumua.
Mnajitutumua. Mnaenda kama kibabage.
Kama Kibabage, Dickson Kibabage.
Tatu unayo?
Tattoo ninayo.
Unayo? Iko wapi?
Tattoo ninayo. Hiyo siwezi ionyesha kwa sababu si unajua si mashehe kidogo ukionyesha mwili sosa.
Mambo kwa ushahidi.
Lakini mzee wa kujitutumua lazima tumwakilishe.
Lazima mumwakilishe vyema.
Ya, kabisa.
Bwana, mechi imeahirishwa mara tatu hii. Mwanzo ilikuwa kule Tabora ikaahirishwa, lakini mara ya pili ikaahirishwa kwa sababu ya Champions League, Simba alishiriki. Mara ya tatu iliahirishwa hapa kwa sababu za kimvua. Leo hii baada ya muda mrefu kuahirishwa, mnajiona wapi katika mechi hii?
Kwanza tunamshukuru Mungu, hali ya hewa naona leo imetumwagikia. So umeona hali ya hewa leo ni nzuri, kila kitu kiko sawa, inaruhusu. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufikia muda huu mechi leo ipo. Hakuna shida yoyote.
Mechi ipo.
Kwa hiyo usiyemtaka kaja.
Haina kipengele. Simtaka kaja.
Naamini mimi nimekuja Arusha 2017. Tangia nije Arusha kutokea kwetu Tanga kule siye kuona Simba inafungwa hapa Arusha. Simba amecheza na timu nyingi sana hapa. Hakuna timu ambayo Simba hajaitoa sare hapo kwenye uwanja. Kashinda mechi zote ambazo mimi nilikuwepo hapa uwanjani. Kwa hiyo naamini TRA ameingia sehemu ambayo ni ngumu sana yeye kutoboa, kwa sababu ni ngumu sana Simba kufungwa Arusha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amejipoteza. Atafunga wengine, atatoa sare na hao wengine wasiojielewa. Lakini kwa Simba hapo amepoteana.
Kwa Simba jambo ambalo haliwezekani.
Kwanza TRA tunamshukuru, ametuletea Simba, ametuletea timu nyingi, amefanya kila kitu. Lakini kwa hilo kwa kweli leo ni ubaya ubwela tu.
Umesema hapo kwa wasiojielewa, kina nani hao?
Unajua wasiojielewa si wazee wa matopeni nyuma mwiko Vyura FC au huko mimi sijataja.
Yanga Afrika hiyo.
Wewe ndio mimi nimesema tu Vyura FC.
Nani?
Sasa Wapogo sisi tunajua Vyura FC zinajulikana kama watu wanakaa polini huko matopeni, si ndio Vyura wenyewe?
Vyura, kuna timu ligi kuu inaitwa Vyura.
Kwani kwenye maji anakaa nani? Hakuna mdudu anaishi majini kama chura. Chura ukimleta hapo atembei. Lakini kwenye maji anaogelea tu. Kwa hiyo
Anaogelea vizuri sana.
kwa hiyo
Anatamba sana pale kwenye msimamo wa ligi pale.
ni kweli yeye atambe tu. Lakini mwisho wa siku sisi tutasema tuhesabiana. Wajua siku zote ogopa anayecheka mwishoni. Wewe utacheka mwanzoni lakini anayekuja kumaliza ndo anachekaga vizuri sana. Kwa hiyo sisi tunaamini tunakuja kucheka mwisho wa msimu, na mwaka huu ni ubaya ubwela, na mwaka huu hatuwaache. Yaani mwaka huu hatuwezi kuacha salama.
Msemaji wao Ally Kamwe anasema kwamba kwenye ile mechi yao, mechi yenu ile ya tarehe 3 mwezi wa 5 Kariakoo Derby. Sasa nyinyi ndo mchague, mnataka Ahmed Ally ndo awe refa kwa sababu mnaonekana kama nyinyi ndo watu ambao mnalalamikia sana marefa.
Ni kweli sisi sio kwamba ni watu ambao tunalalamikia sana marefa, lakini swala la marefali wa Tanzania sio kwa Simba tu. Hakuna mtu ambaye alalamikia marefali wa Tanzania. Marefali wa Tanzania wako fair kwenye mpira. Na mimi siamini kwamba ni hawajui sheria ama ni wanafanya makusudi au ni hawajui, yani sielewi, kwa sababu ukiangalia matukio yote ambayo yanafanyika ni yale yale, yani anajirudia vile, yani kelele zile zile, offside, penalty, goal, yani hivyo. Ile sasa ndio kitu ambacho kinasumbua sisi, sijui wanao train wa marefali sijui wana shida gani. Kwa hiyo yeye aongee kwa sababu mdomo ni mali yake na tunamjua, lakini mwisho wa siku tarehe 3 tukimnyamazisha sijui atasemaje.
Ni kweli nyinyi mna pointi zenu zipo kwa Yanga Afrika tarehe 3?
Ni uhakika mwaka huu hadi halisi, yani hata kama kuna makando kando ya mwaka ya aina gani, mwaka huu tumeamua kwamba tutaenda nao bamba kwa bamba mpaka tone la mwisho, yani hatuachi salama. Yani mwaka huu tumeamua kwa sababu kwanza tunaamini tuna timu nzuri, kocha mzuri, viongozi wetu wameamua kuwa wamoja, na mashabiki wa Simba ndio mashabiki pekee Tanzania hii ambao wana umoja, wana nguvu, wanaweza kuisupport timu yao kwa chochote na lolote lile. Kama sisi ndio watu ambao tunaweza kuvunja viti na tukawajibika pamoja.
Kalipa nyie tena.
Yani hata sisi watu ambao tunaweza hata uwanja hapa tukang'oa hizo bati na baadaye sisi tukalipa tukajenga wenyewe. Kwa hiyo sisi watu ambao yani ndio tuko hivyo. Kwa hiyo sisi ile nguvu moja tunaendelea nayo.
Wanasemaga ati machalio wachuga kwenye mpira nyie hamnaga uvumilivu kabisa tu.
Si uvumilivu tunao, ila kuna mihemko. Si unaelewa? Yani hakuna mtu ambaye havumilii, ila kuna vinavyovumilika. Ukiona hiki hakifai kuvumilika, unaamua kujitoa tu mwanga.
Kama mbwai na iwe mbwai.
Sisi hatuwezi kuangalia ujinga kwa kitu tunachokipenda. Simba tunaipenda, tunapoteza muda kwa ajili ya timu yetu. Tangia juzi nadhani unaona, tumekutana hotelini, tunatembea, tunafanya hivi airport, tupo kwa ajili ya kupambania timu yetu. Leo hii tufanyie ujinga, tunapoteza muda, tunapoteza pesa zetu, muda wetu, eti wewe ufanyie vitu vya kijinga utukatalie goli, tuingie hapo uwanjani tunakurukia. Kwa hiyo sisi tunachotaka, ndio maana hata siku ile Arajiga ajiangalie sana. Mwaka huu si hatuna dogo. Kweli tutawarukia kweli.
Mmechukia.
Tumechukia, hatutaki kuonewa. Wachezeshe fair tufungwe. Unakumbuka kuna mechi ambayo tulifungwa goli 2 na Yanga. Ile ambayo walichezeshwa wale Waarabu wa Misri. Hakuna mtu aliyeongea. Sisi tulilalamika viongozi wetu, kwa nini mechi iwe hivi? Kwa sababu umefungwa, unaona umefungwa. Refari yuko sahihi, kila kitu kiko sahihi. Mtatafuta lawama yenyewe. Lakini sasa refari unaona kabisa tunafungwa. Mara Kibu amedondoshwa penalti, refari anafanya hivi. Mara sijui sasa unaweza ukamuelewa huyo mtu kweli?
Tuache hayo. Hebu la mwisho nipangie kikosi chako wewe unachotamani kianze leo hapo.
Cha leo.
Wewe unachoona kinafaa kuanza.
Cha leo ambacho kinafaa cha maangamizi, yani cha mauaji. Ndani ya dakika 15 Simba 3. Kasari, Shomi, mzee wa acha nijitutumue kidogo hapa, ndo mzee wa kujitutumua mwenyewe.
Kasari, Shomi, kujitutumua huyo. Fullback ya mpira.
Ismail Toure, Rushine Deriaki, Shoma huyu Yusuf Kagoma namba 6, Alassane Kante, Neo Maema, Ribase, Anicent Yaula, Suleimani Mwalimu. Dakika 15 Simba 3.
Simba 3. Hapo Chama yuko sabu.
Chama leo yuko sabu, Elie Mpanzu yuko hapa, Chama yuko sabu. Kuna mwamba anaitwa Ino Jospin Liwembo, moja kati ya viungo bora kabisa kwa kuwashuhudia Tanzania. Mimi yule jamaa namfanisha kiungo mmoja alikuwa Manchester United, Juventus, sasa hivi Monaco, anaitwa Paulo Pogba. Yule jamaa ni fundi kama Pogba.
Pogba.
Yaani ukimwangalia vizuri kuna vitu unaviona viashiria vya Pogba hata kama huyo ndio Loemba.
Huyo Luemba huyo ndo kama Pogba.
Leo yuko nje. Alafu angalia mziki ulioko ndani, angalia mziki ulioko nje. Unakuta Morris yuko nje, Chama yuko nje, unamkuta Elie Mpanzu Kibisawala, Ele Volcano yuko nje. Unamkuta huyu Loemba yuko nje. Wewe jiulize, unyanyue nani? Imeshindikana, unyanyue nani hiyo plan B? Uingize mtu, utoe mtu. Anayetoka chuma kinaingia chuma. Leo tunamaliza, hatuachi yoyote.
Wamakonde wanasema ndani ntiti, nje ntiti.
Nje ntiti.
Tukutane uwanjani.
Yaani leo ni ubaya ubwela. Tutakutana baadaye dakika 90.